Caroline, mambo?
Poa, niko poa.
Uko vizuri? Hongera sana kwa ubingwa.
Asante.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Caroline, umekuwa ni msimu wa namna gani kwako wewe kama golikipa kwanza?
Mwanzoni haujaanza nilivyotegemea, lakini baadaye I picked up nikaendelea vizuri na umekuwa msimu mzuri sana kwangu. Naweza nikasema of all the seasons nimependa sana msimu huu, umekuwa mzuri sana kwangu.
Kipi kimekuvutia? Ni kuwa na kocha Feti ama kufanyaje?
Ndio, mimi kocha Feti nimemsikia tangu zamani, nipo Fountain na nikawa natamani sana awe kocha wangu. Na kweli amekuja na tumejitahidi, tumefanya naye kazi, nimependa sana alivyotupeleka mazoezini kwenye mechi, so nimefurahia sana kuwa naye na pia nimefurahia timu pia, tumekuwa na ushirikiano mzuri mpaka sasa hivi timu imechukua ubingwa pamoja.
Tumekuona mara nyingi kabla ya kuanza msimu huu na kuwa chini ya kocha Feti ulikuwa ukicheza kama goalkeeper nambari 3, nambari 4, lakini msimu huu umeweza kucheza kama goalkeeper nambari 1 na umeweza kutoa ubingwa na timu yako. Imekujenga kiasi gani?
Imenijenga sana kwa upande wangu kwa sababu sikutegemea, kwa sababu unajua huko ni foreign land, huwezi ukajua. Afu inatokea kama hivi bahati tuseme, au ndo Mungu alikuwa amenipangia nicheze, kwa sababu nilikuwa sijategemea, ila nimepambana mpaka nimefika sasa hivi point ambayo nimekuwa kipa namba 1 na nimepambana na timu yangu mpaka mwisho. Kwa hiyo naweza nikasema labda Mungu alinipendelea kwa msimu huu.
Kumekuwa kuna watu wanasema maneno ya kwamba ule mchezo dhidi ya JKT ambao uliahirishwa mara kwanza, wanasema ndio umepelekea labda nyie kupata advantage kubwa kupewa alama 5 na kuwa mabingwa kirahisi.
Asante.
Unalizungumziaje?
Huwezi ukashindana na maneno ya watu, kila mtu ana mtazamo wake. Ila mimi kwa ninavyojua ushindani, kama walikuwa kweli ndio hivyo, wangekuja kushindana uwanjani. Na tumekutana uwanjani mechi ya pili, walikuwa na uwezo wa kufanya hicho wanachokisema ambacho wangefanya mechi ya kwanza, na kweli tumewashinda live kwenye mechi ambayo tulikutana nayo. Kwa hiyo tuwezi tukashindana na maneno ya watu. Naweza nikasema Mungu ametupendelea msimu huu tumechukua ubingwa.
Caro, pengine tutegemee kuona ukiendelea kusalia Simba katika msimu ujao.
Ndio, mimi nimependa sana kuwepo Simba, ila tunaweza tukasema pia Mungu akinipa chance ya kuwa kwenda nje, huwezi ukakataa kwa sababu unajua tunaangalia pia maisha na maslahi.
Na ufikiri kucheza klabu yoyote hapa Tanzania tofauti na Simba?
Yeah. Inategemea kwa sababu ikitokea leo na kesho labda Simba hawakuhitaji tena, afu katokea pia na nje hujapata klabu, huwezi ukasema uache kucheza mpira kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo ikitokea chance ya hapa ndani pia huwezi, unaangalia pia na nini na maslahi ambayo unapewa kama mazuri.
Na
Neno moja kwa mashabiki ambao walikuwa wakifuatilia kwa msimu mzima.
Naweza nikasema asanteni sana kwa kutufuatilia, mmetumia muda mwingi sana kuwepo na sisi. Kwa hiyo na misimu ijayo yote tunaomba tuzidi kupata mashabiki wengi zaidi. Asanteni.
Hongera.